KTN News.
Moving on, Elizabeth Wangui, the wailing elderly woman who narrowly escaped death when angry youth torched a church in Eldoret during the 2007-2008 post-election violence, was today buried in a low-key funeral.
83-year-old Wangui died at the Moi Teaching and Referral Hospital last Saturday, taking with her hopes of justice for both herself, victims and fellow survivors of the post-election violence.
She was laid to rest in Kiambaa, Kesses constituency, barely a kilometer from the church where she almost lost her life in an inferno 11 years ago in a solemn ceremony attended by relatives and dozens of villagers.
Watu ya Kiambaa wakae kwa umoja ule wako naye hadi sasa. Hawawezi kuachia Wakimunya mpaka wasindikishe mpaka maisha yake mwishoni.
Huyo mama amekaa akingojea pesa zake zenye serikali ilimwahidia kwamba itampatia, mpaka wale wamelala. Na si yeye peke yake, ni wengi wamelala. Na wanatungojea, tuna kila wakati tunapouliza tunaambiwa serikali inasema bado itatuona. Itaona watu ambao watatoka kuzaliwa ama ni wale ambao waliathirika.
Ameteseka kwa hiyo muda yenye amekuwa uhai, ng'ang'ana na yeye, lakini hatuku Mungu akampenda zaidi akamchukua.